Simba gani jamani?
Simba.
Mbona ya mtandaoni inaonekana ni kali, ya moto.
Eh.
Ukiingia unaweza kuchezea hata nane. Jamani, mbona ya live ni vina tofauti?
Ni tofauti.
Vina tofauti yani.
Safari ya Wekundu wa Msimbazi ni basi.
Hamna sehemu tunaenda, tunaenda wapi ndugu yangu?
Eh?
Si tujipange tu tukamilishe ratiba basi.
Kuna
Tuseme tu tumefeli msimu huu kwenye mashindano ya klabu bingwa basi.
mnajiandaa na ligi kuu.
Eh?
Mrudi kwenye ligi kuu. Eh.
Aturudi tu sasa maana
Kwa hiyo klabu bingwa basi robo finali msimu huu. Ina
yani safari hii hatuna chetu, tumezingua sana yani, inauma, inaumiza. Ndio maana mimi nilisema bwana endelea kufanya mambo yangu. Yani kama mwisho yani bwana endelea kufanya mambo yangu mengine kwa kweli.
Bora endelea kufanya mambo yako.
Na bwana ni support hata Simba Queen kwa namna moja ama nyingine itasaidia kwa sababu inauma yani inaumiza sana sana. Yani ni bora tungeanza tungefungwa tu.
Ina
Yani unajua ile kuna ile moment unajua kwamba nilianza kufungwa, lakini umeanza umeongoza, umedominate mpira vizuri, mechi ipo kwenye mkono wako, unakuja kuruhusu magoli ya kawaida kabisa, inaumiza sana.
Endapo mkiishia hapa inaleta taswira gani kwa Wekundu wa Msimbazi mkiangalia mwaka jana mlifika fainali na mlikuwa mkishaga robo fainali katika CAF?
Taswira mbaya automatically, haiwezi kuleta taswira nzuri. Uwezekani umetoka kwenye namba 1 alafu unaenda kwenye namba 20, sasa utakuwaje na taswira nzuri? Yani in short tumefeli msimu huu basi.
Kai, kuna mashabiki wenzako wa Simba leo pale walitaka wamtoe meno kabisa mzee Mangungu, yaani wamemshikilia hivi kwenye shati.
Anastahili. Yes.
Shida inaanzia kwa
Kama kuna watu walimshika mzee Mangungu hivyo, nikwambie kitu.
Walitaka kabisa kabisa.
Mimi mpira unaumiza, na ukiona mashabiki wamefikia kwenye hali hiyo, maana yake ni kwamba wanaumia na hawapendezwi na ambacho kinaendelea. So kinauma, yani watuelewe tu, yani sometimes inabidi tu watuelewe, wala hatuna ubaya nao. Mwisho wa siku inabidi kama ameshindwa, waje tu Simba watu wengine waje kuongoza, kwa sababu inauma. Yani sisi tuna
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.